Mtazamaji, kamera ya Jamii TV leo hii imefika mkoa wa Kusini Pemba na ikimwangalia mwakilishi wa viti maalum kupitia jumuiya ya wanawake UWT mkoa huo, Mheshimiwa Lela Muhamed Mussa, namna alivyokabidhi virehani 8 kwa wanavikundi wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Kusini Pemba vifaa vya ujenzi ikiwemo bati 80 pamoja na matofali 500 kwa ajili ya kuendesha harakati za ujenzi wa maskani pamoja na ofisi za Chama cha Mapinduzi. Na hafla ya kukabidhi vifaa hivyo imefanyika huko katika baraza la mji Chake Chake, ambapo Mheshimiwa Leila ambaye pia ni mwakilishi na ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar amesema virehani hivyo vitaleta ukombozi kwa wanavikundi, huku vifaa vya ujenzi vitasaidia katika ujenzi wa maskani pamoja na matawi ya chama katika mkoa huo wa Kusini Pemba.
Kiti mimi kama mjumbe na mbaraza wa UWT Taifa, kitu kimoja ambacho niliona ni muhimu kwa sisi viongozi kutekeleza, mbali na kwenda kuzungumza nao, lakini lazima tukijengee chama uwezo na tujengee wanachama wake uwezo. Kwa nikasema ni busara kupeleka vitendea kazi ili wanachama UWT wawe na uwezo wakati wa kufanya kazi shughuli za chama. Lakini pia kuboresha miundombinu ya huko matawini ni muhimu, na ndio maana leo hii nikasema nije kukabidhi mabati haya 80, lakini nikabidhi matofali 500 kwa ajili ya ujenzi wa matawi, ujenzi wa maskani pamoja na ujenzi wa taasisi mbalimbali katika ngazi ya matawi huko katika sehemu mbalimbali mikoa yote miwili, wa Kaskazini Pemba na mkoa wa Kusini Pemba. Busara ikanituma vyandarua hivyo viwili niliwakabidhi na wakataka private wasijulikane, lakini hivi sita vitaenda katika vikundi vyetu vya mkoa wa Kusini Pemba kwa ajili ya vikundi vya wanawake wana CCM ili kuwajengea uwezo wa shughuli za kiuzalishaji. Naamini vyarahani hivi vitatumika kama ambavyo vimekusudiwa katika vikundi hivyo na vitawasaidia kufanya shughuli zao. Wanawake oye! Oye! Linda kanga oye! Oye! Mama shuka oye! Naamini vyarahani hivi vitawasaidia kina mama wenzangu kufanya shughuli zao, mambo ya kushona mishono siku hizi, mambo ya sare haya, ikienda mashine hizi zitakuwa zitasaidia sana. Na mabati haya ambayo tumetoa leo kwa ajili ya ujenzi wa matawi na maskani yatasaidia wanachama wetu huko kukaa katika sehemu za salama na kuwa katika mazingira rafiki, na matofali yale pia yatawasaidia kujenga miundombinu ambayo wako hayo. Kwa hiyo kwa leo najua ni kidogo ambacho nimeleta, lakini ni imani yangu itasaidia sana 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 katika ngazi ya chama, lakini katika ngazi ya wanachama wenyewe. Manake hapa ukishapenda cherehani uongo, shilingi 1000 utapata kununulia vocha na utapata.
Kwa upande wake, katibu wa UWT mkoa wa Kusini Pemba Bi Asila Ali Salum amempongeza mwakilishi huyo ambaye pia ni waziri wa elimu na mafunzo ya awali ambaye pia ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali kama nilivyokuambia hapo awali, kwa kuwakabidhi vifaa hivyo pamoja na virahani hivyo.
Amekuja kutekeleza ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wajibu wetu tunasema na tunatekeleza. Leo hii kaja kutekeleza ahadi yake ambayo kwa kaiweka kuhusu vikundi, kuhusu mabati na matofali. Mabati hayo wengine yataenda wilaya nyingine na mkoa mwingine, kwa sababu ujirani mwema. Sisi Chama cha Mapinduzi hatubagui, kama mimi nafanya kazi mkoa fulani ndio nitasaidia mkoa fulani, hapana. Hata akiombwa Kusini Unguja ataenda kutekeleza, akiombwa mkoa wa Dodoma pia ataenda kutekeleza. Hiyo ndio ahadi yetu na tunasimamia ilani ya chama.
Lakini pia kwa upande wao wawakilishi wa vikundi wamemshukuru mwakilishi huyo kwa kuwapatia vifaa hivyo ambavyo wamesema vitawasaidia katika harakati zao za kujiingizia.
La waziri wa elimu, tunakushukuru sana kwa kutuletea msaada huu katika wilaya yetu hii ya Chake. Kwa hiyo na sisi tunaupokea kwa mikono miwili, asante sana.
Niaba ya wanajumuiya wenzangu, natoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa mheshimiwa wetu, waziri wetu, Mheshimiwa Lela ambaye ni jembe letu, kwa kutusapoti na bila kujali mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini.
Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mwakilishi kwamba vifaa hivi vyote ambavyo alivyovitoa kwa upande wa shehia yangu nitahakikisha kwamba vimetumika kama ipasavyo.
Na kama ilivyokusudiwa bila udanganyifu.
Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.